Yes bwana, inakuwaje?
Fresh niambie.
E bwana, ukiwa kama ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na klabu ya Yanga ama wapo safarini, Watanzania na mashabiki sambamba na wapenzi wa klabu ya Yanga wanatamani ufahamu hali halisi, maandalizi kwa ujumla yapoje huko?
Maandalizi yako vizuri, kila kitu kiko sawa, kila kitu kimekaa kama kilivyopangwa, na naomba mashabiki watuombee, watuweke katika dua zao, watuombee dua ili tuweze kufanya vizuri, na kila mchezaji yuko katika hali ambayo inayotakiwa, yuko kila mchezaji mmoja mmoja yuko katika hali ambayo ya kimchezo. Kila mchezaji anatamani kuonyesha uwezo wake, anatamani kuonyesha uwezo wake binafsi na ule uwezo ambao mwalimu ameongezea, mwalimu Nasreddine Nabi profesa, kwa akili zake, kwa mbinu zake. Kila mtu anatamani kuonyesha kile ambacho amefundishwa na mwalimu. Kwa hiyo mchezo kama utakuwa mchezo mzuri, mashabiki watarajia burudani nzuri kutoka kwa timu yao pendwa, timu ya wananchi. Yeah.
Tumeweza kuona kwamba klabu ya Yanga mliweza kufanya mazoezi wakiwa wamevalia makoti makubwa makubwa, watu wakawa wanashangaa imekuwaje design hiyo, hali halisi ama hali ya hewa ipoje? Kipi ambacho kimewasukuma muvae hayo makoti na mutaelekea vipi michezo? Hali ya hewa ya huko na huko tofauti, mmejiandaje na hiyo hali ya hewa?
Hali ya hewa tumejiandaa nao vizuri na tumeizoea, ndio maana tukaweza kuwahi kutoka na huku ni hali ya hewa ya baridi kali sana. Kwa hiyo kwa miezi ya hivi karibuni, kwa miezi ya hivi karibuni nchi za Kiarabu zinakuwa na baridi kali kweli kweli. Kwa ndio maana tukawahi ili kuweza kuendana sawa na hii hali ya hewa tuweze kupambana nayo, hata kama tusipoizoea kwa ukubwa, walau kwa kidogo, kwa kiasi tuweze kwenda nayo sawa ili tuweze kucheza mchezo wetu vizuri. Kwa hiyo na imani kwamba hali ya hewa tushaizoea, kila mchezaji hivi ninavyozungumza na wewe mtangazaji, tupo uwanjani, wachezaji wameweza kutoka na kufanya warm up kidogo.
Kwa hiyo tuseme hiyo hali ya hewa haiwezi ikawaweza kuwafanyia mkapata matokeo tofauti na vile mlivyotarajia.
Hapana, tumekaa, tumejifunza namna ya kucheza mpira katika hali ya hewa kama hii. Kwa hiyo haitotuathiri sana.
Vipi kuhusu motisha ya wachezaji mmoja mmoja ama kwa pamoja wanapokuwa wamekaa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, wanaongea nini kuelekea mchezo huo?
Kila mchezaji mmoja mmoja wanapokaa na kuzungumza, wanazungumzia kuhusu mchezo na kuweza kukumbushana yale ambayo mwalimu amewaelekeza. Kila mtu anamuelekeza mwenzie nini afanye anapopata nafasi kuweza kuingia uwanjani. Kila mtu akikaa anazungumzia, yani wote akikaa wanazungumzia huu mchezo ambao tunakwenda kuucheza siku ya Jumapili.
Mpaka sasa kuna majeruhi yoyote ama kuna mtu ambaye hali yake sio nzuri kuelekea mchezo huo?
Hapana, hamna majeruhi, kila mchezaji yuko salama, kila mchezaji yuko salama, hamna majeruhi yoyote ambaye toka tumefika ameweza kupata majeraha. Hapana, kila mchezaji yuko vizuri, tunashukuru Mungu na tunaomba Mungu tuendelee hivyo hivyo na tuweze kurudi salama.
Kwenye safari ya wachezaji wa Yanga tuliweza kuona golikipa nambari 2 Abutwalib Mshery, na yeye alisafiri na timu kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. Vipi hali yake ipoje? Ameshaanza matibabu ama nini kinaendelea kuhusu yeye?
Hali yake inaendelea vizuri na huku wameanza matibabu tayari haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo yuko chini ya uangalizi wa madaktari professional, daktari bingwa wanaweza kudili naye. Tumwombee ili aweze kurecover na kuweza kurudi kwenye majukumu yake kama kawaida.
Waarabu ni watu ambao wanasifika wanakuwa na figisu figisu nyingi. Mpaka sasa kipi ambacho mmekutana nacho mnaweza mkasema kinaweza kikawakwamisha nyinyi kupata matokeo mazuri?
Wametupokea vizuri, wametuandalia maandalizi mazuri. Kwa hiyo hamna zile labda zile figisu za uwanjani, lakini kuhusu mapokeo, makazi, sehemu pa kufikia, wametupokea vizuri kabisa. Kwa hiyo naweza nikasema labda figisu za zile tukutane nazo uwanjani, lakini hizi figisu za mambo mengine, kila kitu kimeenda vizuri kabisa, ni wakarimu. Yeah.
Vipi kuhusiana na uwanja ambapo ndo sehemu muhimu mnakwenda kufanya kazi, wamewapa uwanja mzuri ama ndo kama ile ya msimu uliopita wamewatafutia uwanja tofauti kidogo na ule ambao mmeuzoea?
Uwanja ni mzuri, uwanja ni mzuri tu ambao tunafanyia mazoezi ni mzuri, na by time kesho au leo usiku tutaenda katika ule uwanja ambao ndio tutachezea hiyo mechi na Monastir. Tutaenda kufanya mazoezi ili tuweze nani kidogo, sababu ulikuwa na marekebisho kidogo. Tutaenda ili tuweze kuzoea kufanyia mazoezi ya mwisho mwisho katika uwanja ambao tutaenda kuchezea hiyo mechi na Monastir.
Hali ya Fiston Kalala Mayele, Stephane Aziz Ki na Kennedy Musonda imekaaje, tukiwa tunafahamu kwamba hao ndo watu ambao wanaongoza safu ya mbele kabisa ya ushambuliaji?
Hali ya hewa iko vizuri na tunatumai Kazi ya Fiston inajulikana, kazi ya Stefan inajulikana na pamoja na Musonda. Kwa hiyo wako vizuri, kwa hiyo tutarajie burudani safi kutoka kwa hao jamaa.
Kitu gani ambacho mnawaahidi washabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga? Kipi ambacho mtarudi nacho kwenye matokeo hayo ama kwenye mchezo huo?
Kitu ambacho tutaweza kurudi nacho ni ushindi. Yaani watarajie ushindi kutoka kwetu. Tutakwenda kuchukua pointi 3 kutoka mikononi mwa Waarabu, kwa sababu kama unavyojua hatujaweza kuwapiga African, vipi tuwashinde Morocco? Basi kwa dua zao pia waweze kutuombea ili kila kitu kiweze kukaa kama kilivyopangwa na tuweze kuchukua pointi 3 na kurudi nazo nyumbani.
Kutokuwepo kwa Bernard Morrison, mwalimu hajasema chochote ambacho huenda kikamisi kwenye mchezo huo ama kwenye safu yake ya ushambuliaji.
Bernard Morrison ana vitu vyake ambavyo waga anavionyesha akiwa uwanjani, na ukizingatia mchezaji mzoefu katika michuano hii, kwa hiyo kuna mapungufu kidogo, lakini mwalimu Nabi professional ameweza kukava hayo mapungufu na kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo tutarajie mechi nzuri.
Neno la mwisho kwa washabiki wapenzi wa klabu ya Yanga ambao huenda wasiamini kwamba Yanga watafanya makubwa huko walipokwenda.
Mi naambia wawe na imani na timu yao, watuombee.